Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kiharu, the school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings.
Which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, plaster them, put windows, put roof, tile, put tiles in the classroom, cabros in the... Mr. Speaker, which member of parliament can afford to do that here? With a mere resources of 100 million shillings, Mr. Speaker, and advertise on Citizen Primetime News. Which member can do that? Can you raise up your hand if you can do that? None of the 349 members of this house, Mr. Speaker, can afford to do that. That can only be done by somebody who has access to bigger resources than any other member, Mr. Speaker.
Mtazamaji, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro anazidi kuwakosesha usingizi wabunge wote hapa nchini Kenya. In fact, mtazamaji wangu, sasa hivi nimeona katika mitandao ya kijamii wa Kenya wanasema kwamba badala ya tuambiwe, mtazamaji wangu, stories za Singapore ambazo zinaonekana kwamba zinakuwa ngumu sana, afadhali tuambiwe stories za Kiharu, kwa sababu, mtazamaji wangu, Kiharu sasa hivi, mtazamaji wangu, wako karibu kabisa kuishi kama Singapore. In fact, kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji wangu, Ndindi Nyoro ndio mbunge peke yake ambaye, mtazamaji wangu, ameonyesha kwamba free education inawezekana hapa nchini Kenya. Na ndio ujue ni kwa nini nasema hivi, mtazamaji wangu, Ndindi Nyoro amesema kwamba kwa shule yake, kwa shule zote ambazo ziko Kiharu, mtazamaji wangu, zitakuwa zinalipa shilingi 500 peke yake, 500 shillings only. Watoto watakuwa wanalipa shilingi 500 per term. Just imagine, mtazamaji wangu, ni mzazi yupi ambaye hawezi afford 500 shillings per term kuweza kupeleka mtoto wake shule? Upande wa Kiharu sasa hivi, mtazamaji wangu, kila mtoto atakuwa analipa shilingi 500, 500 per term. Kwa hivyo kwa mwaka hiyo itakuwa ni shilingi 1,500. Just imagine, mtazamaji wangu, ni shule gani ama ni mzazi yupi ambaye hawezi afford shilingi 1,500 kumpeleka mtoto wake shuleni? Hiyo inamaanisha kwamba Kiharu wote watakuwa ni wasomi na hakuna mtoto ambaye atashindwa kwenda shule upande wa Kiharu. Na sio hiyo tu, mtazamaji wangu, bado Ndindi Nyoro anasema kwamba chakula itakuwa free. Yaani mtoto atakuwa anakunywa chai, anakunywa uji asubuhi, anakula mchana na anakula jioni. Hiyo muda yote ambayo atakuwa shuleni. Sasa wabunge wengine wanashindwa kuelewa, mtazamaji wangu, hii pesa inatoka wapi? Kwa sababu kama basi ni hivi, inamaanisha kwamba hawa wabunge wengine wetu huwa wanakula pesa nyingi sana ambazo wanafaa kuziweka shuleni. Badala ya kuziweka shuleni, wao wanazikula. Ndindi Nyoro ameamua kuexpose na kuwaambia kwamba free education inawezekana na shule zinaweza kutengenezwa, na mtazamaji wangu, mambo yanaweza yakawa mazuri kabisa kama mbunge wako ataamua kwamba hatakula pesa za CDF. Mtazamaji wangu, tazama tuangalie hii post, mtazamaji wangu, ambayo imezungumziwa na watu zaidi ya 50,000 tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu. Ndindi Nyoro anasema kwamba ni Kiharu masomo bora 2026 edition, mtazamaji wangu. Kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba number one, the program covers over 12,000 learners in all 65 day schools in Kiharu, all grade 10, form 3 and form 4 learners. Unaona, mtazamaji wangu tu, anasema kwamba school fees for all day secondary schools learners will be 500 shillings per term starting this first term of 2026 senior secondary schools. That is 500 shillings per term. Nimekwambia hii hakuna mzazi anaweza akasema sasa eti ninaweza shindwa kulipa shilingi 500 Per term, mtazamaji wangu, shilingi 500. Hiyo ni Kiharu. Na ukiona hizo shule ambazo zinalipishwa 500 unasema hizo shule ni basi ni kama condition yake iko mbaya sana. Lakini nakwambia, mtazamaji wangu, hizo shule ndio best hapa nchini Kenya. Hakuna shule zimetengenezwa kama hizo. Ukiangalia classrooms, ukiangalia hapo nje compound, ukiangalia hata kwa barabara mpaka kwa gate, lami imewekwa cabros, yani shule iko sawa kabisa, lakini unalipa 500. Yani hii inafanya sasa wazazi wengine waanze kutamani kuhamia Kiharu, kwa sababu kama ukiwa Kiharu utakuwa unasomesha mtoto wako na shilingi 500 kwa siku. Hiyo ni challenge kubwa sana kwa wabunge wengine, na sijui wataenda wapi, sijui watajificha wapi, sijui watajificha wapi hawa wabunge wengine ambao Shule zao zingine hata watoto wengine wanasomea kwa miti, watoto wengine wanasoma kwa shule ambazo hata kukinyesha hawawezi wakaingia. Alafu unaona kwamba kuna mwingine ametengeneza hizo shule na bado amelipisha 500 per term. Sijui watatuambia nini kwa sababu hawakosi cha kusema. Last time walikuwa wanamzungumzia Ndindi Nyoro wakisema kwamba ni kwa sababu ni chair wa budget, amekuwa akiiba pesa na kupeleka kwa constituency yake na kuacha zile zingine. Sasa hivi walimtoa na bado mambo ndio wanazidi kuharibika tena zaidi, ndio wanazidi kuwachangamsha tena zaidi. Okay, anasema number 3 anasema kwamba all learners to be served lunch at school on all days including Saturdays. Githeri 3 times 3 days and rice 3 days. Uji for tea break. Unaona mtazamaji wangu, yani hao watoto wote watakuwa wanakula kila siku mpaka on Saturday watakuwa wanakula. Umeona githeri na rice, githeri mara tatu na rice mara tatu na uji kila asubuhi. So unaweza ukajiuliza mtazamaji wangu, kwani huyu Ndindi Nyoro hii pesa anatoa wapi ambapo hao wabunge wengine hawafati? Ama anatoa wapi hizi pesa mahali ambapo hao wabunge wengine hawana hata 10, hawawezi pata hata 10? Kwa sababu shule zingine tumeexpose hapa zinakaa kama madirisha hakuna, milango hakuna, shule ukiingia ndani matope, kukinyesha inajaa matope, hata mwalimu hawezi somesha. Hata blackboard hapo mbele iliharibika saidi moja, wanatumia tu kanusu, hiyo ingine yote imeharibika. Alafu kuna CDF, kuna mbunge kwa hiyo constituency. Alafu kuna sasa shule ingine hapa ambayo watoto mpaka wanakula na wanafanyiwa kila kitu, na bado shule zimetengenezwa, kila kitu iko sawa. Hii ni challenge nzuri sana mtazamaji wangu. 4 anasema kwamba chapati to be served for lunch every last Friday of the month. Okay, unaona additional 10 million for revision materials to be provided by Kiharu NGCDF this financial year. 20 million has been provided in the previous years. More than 50 million to be provided for additional infrastructure with a bias on laboratories. More has been provided since the program started. Okay. All students joining grade 10 in the 20 identified schools with low enrollment and the new schools, those starting this year to be provided with uniforms for free. All the 65-day schools will be provided with an extra 50,000 to supplement the activity kit, since capitation is not enough for music festivals, games and co activities. 9 900,000 is provided for prize giving celebration. 450,000 for each of the two sub-counties, Murang'a East and Kauro. This is to reward the best performers without having parents pay for it. Number 10, the best in improved teacher per subject is in each of the sub-counties to get a paid up trip to Mombasa. This will include the previous year since somewhere participating in the making of KCSE when they could have traveled from the MP, since public resources don't have this provision. Okay. Number 11 anasema kwamba principals from the best and the best improved schools per ward to have a full paid up trip to Dubai. Of the 6 wards, 12 principals will travel. Those who have traveled to Dubai before may choose to travel to Malaysia. Okay. Number 12 anasema kwamba schools with arrangements 10 million, 10 1000 per term. Okay, no other payment or registration fee of any nature in all the institutions. Okay, premium and general services of buses owned by day secondary schools to be paid for by the program, since they are common.
Accessible and by the public institution. Okay, 15 anasema the program covers all learners including Kenyans from other parts of the country as long as they are in any of our day secondary schools. Alafu anasema kwamba we are Africa and of course Africa is our business. That is MP Kiharu MP Ndindi Nyoro for you. So kazi kwako Junet Mohamed, kazi kwako Ichungwa, kazi kwako wabunge wengine wote ambao tunafaa kupata hii good news kila wakati. Sasa tunataka tuwe tunasikia maneno mazuri kama hayo ya Ndindi Nyoro, ndio at least tujue kwamba tumechagua wabunge badala ya kwenda kupigana kwa mdomo. Wewe ndio uko number one, wewe ndio unaongea sana parliament, wewe ndio unaongea sana kila mahali, wewe ndio kwa mikutano, wewe ndio unaongea sana, lakini tukienda ground tunapata watoto wanasoma chini ya miti. That is hiyo ni aibu kubwa sana. So kazi kwenu wabunge wengine, mmeona Ndindi Nyoro vile ameweza kuwa challenge. Nadhani kwamba the best challenge ni kufanya kitu nzuri zaidi ya hii Ndindi Nyoro amefanya, kama hautafanya vile Ndindi Nyoro amefanya, ama ufanye tu vile Ndindi Nyoro anafanya, na watoto wote Kenya watasoma na kila mtu atakuwa amesoma na wazazi wote watakuwa wanaweza waka afford school fees, kwa sababu nadhani kwamba hakuna mtu anaweza akashindwa kulipa shilingi 500 kwa miezi 3. Sijui una maoni gani? Niachie hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.